98. Kile kitu nilifanya ni ya kwamba tulikuwa kwa music festival. Tulipotoka nje, jamaa mwingine akaniambia, "We, unatoka wapi?" Nikamwambia natoka Kitale. Huko ni aje? Nikasema poa. Hiyo hashtag imetembea mpaka sasa. Imefika kwa kila mtu. Imefundisha kitu kwa. That is why I am regretting. Hata watu wananiambianga hii kitu tulisikia ilitoka Trans Nzoia. Ninajificha kwa sababu mimi nilitoka tu KICC na nikasema poa. Wajamaa wa Mombasa na Kilifi wakasema, hiyo kitu jamaa amesema ni poa na amefanya kidole, si tuseme hiyo kitu. Wakaendelea, imesambaa, imesambaa. Bwana asifiwe. Kitu ambayo utafanya una regret. Kuna ingine ambayo utafanya nasema wacha hiyo kitu iendelee. Bwana asifiwe. Kuna mahali nilienda nikaangalia sehemu wanaita Sodom. Nikaambia watu hapa, kwani mnajua Sodom? Do you know? Mnaelewa? Ama mnasema wamama ama wazee mnasema mnajua Sodom is no longer in the world. Kuna mahali inaitwa Sodom duniani kweli? Hakuna. Ni kwa sababu vitu ambayo ilikuwa inafanyika pale haikuwa mazuri. Those people deny themselves, walikataa wenyewe ku offer their bodies as living sacrifice, na Mungu akaiangamiza, akaisamisha, akauaua, akachoma na kuimeza. Praise God. So kuna mambo ingine ambayo tunafanya na inakuwa an idol na inakuwa permanent na haibadiliki na haifutwi na haiharibiwi mpaka haitakuwa good example. Praise God. Leo hii umekuwa good example kwa kijiji yako, hata kwa nyumba kumi. Wasema huyu kijana amefika, he has a good discipline. Wamewahi sema? Yesu akawauliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani? Walijibu yeye kweli? Si kuna wale walisema, wengine wakasema wewe unaitwa Mesia, wengine wakasema tunasikia ati wewe ni mwana wa Mungu, wengine wanasema wewe ni nani? Yule anayekuja, sivyo? Katika kijiji chako mahali unashiriki kanisani, wewe ni nani? Who are you? Si niko tuko tunajiuliza. Ni nini utafanya to become monument in your life? Ni nini umefanya ikawe ile monument inaitwaje kwa Kiswahili? Sema Kiswahili si kufanya vizuri. Tuseme kuna ile image yenye imejengwa Nairobi, ile ya Kenyatta, si mnajua ile iko KICC. That statue, si ndio? Ukiweka kitu upande hapa cabbage, mimi nakuja sasa at a lower level, upande hapa cabbage Moi's Bridge, wakuja waweke kwa kiba hizi malori 10 na uende Nairobi, that will become a pillar, si ndio? Ya kwamba kuna kijana alikuwa anaitwa Joseph alipandako cabbage hapa, mnakumbuka? Na aliuza shilingi 500 500, si alikuja kuwa milionea. Ni nini utajenga kwa kijiji chako? Ni nini utafanya kwa kanisa yako? Ni nini utafanya shuleni? Ninakumbuka tukiwa shuleni, I was one of the leaders kwa CU, ilikuwa Christian Union. Walimebadilisha siku hizi, kuna jina inaitwa. So wakati walikuwa wanasema shule yetu ilikuwa ghorofa huko chini, kuna mahali vijana walikuwa wanaenda huko wanafuta vitu yao, wengine wanafanya nini. Akasema kama ni huyo, wachana na hiyo, amelalia masikio, wachana na hiyo, kwa sababu I will have a legacy in that school. Na nikaamini wacha niwache legacy ya. Can we see in the book of Proverbs chapter 4? Nisome tukimalizia. Hii ndio ya mwisho.